Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Mange Kimambi. Baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ameandika hapa ujumbe kwenda kwa mwanadada Zuchu, kwa watu ambao wanasema kwamba Mange Kimambi anamchukia Zuchu. Mange Kimambi anasema sio kweli, anasema kwa mnaouliza King'ang'a alinikosea nini, hivi ni kwamba mlikuwa Facebook mmehamia Insta. Najibu hili swali leo na sijibu tena. Sasa ni hivi, kwanza kabisa mimi nilikuwa mtu wa kwanza kabisa kuripoti mahusiano ya Diamond na Zuchu mwishoni kabisa mwa mwaka 2021 au mwanzoni mwa 2022. Sikumbuki vizuri. Nilipoposti watu walilipuka wakidai kwamba nimetunga story ili watu walipie app yangu. Nilihangaika sana kuprove kuwa kweli wanatoka kimapenzi mpaka nilipopata picha na video wakiwa romantic dinner. Bado watu wakasema sio kweli. Na kilichofanya wakatae, wanasema Diamond Platnumz hawezi kuchukua mwanamke mbovu kama Zuchu. Mimi nikawa namtetea, nasema jamani sio mbaya. She's cute. Nikawa nawaambia hii couple mbona ni nzuri tu. Wananchi wanagoma kabisa. Yaani ni hivi, mimi peke yangu ndo nilikuwa nasema Zuchu ana hadhi ya kutoka na Diamond. I never posted anything negative about her. Yaani mimi ndo nilikuwa her number one supporter kwa relationship yake na Diamond. Nyimbo yao ya Mtasubiri niliposti nikijirekodi vile simkubali Diamond Platnumz ila I did for dinner, for Zuchu I did. Sababu niliona kabisa watu wanamuonea, nikasema nimpe moyo tu. Anasema sasa what went wrong? Ndugu zangu, niliandika story kuhusu Gigi na Diamond Platnumz kuwa wanalalana, na kuna siku wamelalana nyumbani kwa Diamond Platnumz wakati King'ang'a yuko humo humo ndani akiwa amelala upstairs. Ndugu zangu, ndugu zangu, ndugu zangu, Zuchu alijirekodi video akinichamba mpaka nilipotea njia. Ndugu zangu, ndugu zangu, mpaka viguu vilichambwa. Na akasema kabisa sikupendi na sikuogopi. Sijawahi kuchambwa vile. Kati ya vyote kilichoniuma zaidi ni aliposema kuwa sina hela naishi store huku Marekani. Ndugu zangu, lile tusi lilinichanganya mpaka nikashindwa kutype. Ikabidi hapo hapo niingie na mimi live nioneshe kuwa mimi niwaoneshe watu nyumba yangu ili wasiamini kwamba mimi naishi store kweli. Kweli dada wa taifa, mimi ni wa kuchambwa mpaka niingie live nioneshe ninapoishi. Nilipomuonesha mabedroom ya kutosha, nikamuonesha ngazi za kutosha, nipo gorofani, nikapanda mpaka kwenye rooftop, nikazoom ocean view, ndo King'ang'a akaridhika kwamba siishi kwenye store, akaniacha nipumue. Mtu mzima mimi ni wa kuchambwa vile mpaka nikaingia live bila kupenda. Yani nilikasirika. Why? Alikasirika. Why inaonesha watu kuwa Diamond Platnumz anamcheat. She wants people to think Diamond Platnumz anampenda yeye peke yake na hawezi cheat. So why I'm kwamba why I am exposing that kwamba Zuchu hapendi watu wajue kwamba Zuchu anachitiwa. Kwamba so Mange Kimambi kuposti vile kwamba Zuchu anachitiwa akachukia. Huyu akaja akasema kwamba hii imeniliza sana, yani Instagram caption ndefu ninayoweza kuisoma mwanzo mpaka mwisho huwa ni ya Mange tu. I remember she said Mrs. One wigi. Anasema kwamba hilo ndo wigi ambalo uko nalo maisha yako yote. Mange Kimambi akaja akasema nililia sana kwa sababu kwamba hadi wakatoa ile nyimbo unanipenda mi, akasema kwamba hadi wakatoa ile nyimbo unanipenda mimi, ukasema their body language speaks louder and you can tell there is love. Lakini Zuchu ni nani? Anasema akakugeuka akaingia live kwa giza eti unalala kwenye store. Tulilia sana. Mange Kimambi akaja akasema we kweli una kumbukumbu. Yani nilikuwa na post video zao na sifia, utasema mimi wamenizaa. Anasema hapo Diamond sikuwa hata nampenda, nafanya hivyo kwa ajili yake. Kwa sababu kwamba lakini ulimteteaga kakukome kumkome kwamba lakini ulikuwa unamtetea kumkomesha Zari. Mange Kimambi akaja akasema does it matter why I did, point is I did. Kwa sababu kwamba kwa hiyo Mange Kimambi ulitenda wema ukalipo ubaya, sasa hivi umeamua kuwa mbaya, kwamba kwa hivyo kwa sasa hivi umeamua ubaya ubwela. Mange Kimambi akaja akasema ndio mwaya, alichukia kumsema Rui wake. Kwa sababu kwamba tunakumbuka sana Mange Kimambi, tunakumbuka mno, mpaka najiuliza Mange Kimambi leo kaingia live kuonesha nyumba yake kweli? Mange Kimambi akaja akasema we acha tu, mtoto alinichanganya yule ile siku. Nakumbuka Mange Kimambi uliingia live ile siku, ila sikujua uligombana na nani. Ukatuonesha nyumba yako yote. Mange Kimambi akaja akasema we acha tu, chezea kudhalilika. Niliingia live bila kupenda maana wabongo walishaanza kucomment, jamani dada wa taifa, kumbe unaishi store na hausemi. Nililia sana. Kwa sababu kama nakumbuka uliingia live tuliona kila, kila kona nyumba yako we dada. Anasema kwamba bado tu kufungua mafriji tuone unakulaga nini, ila mimi iwe jua iwe mvua na kukubali mno. Mange akacheka. Anasema bora wewe uliingia live mchana kweupe na vitu vyako tukaviona. Yeye aliingia live usiku tena alikuwa anaongelea chooni. Kifupi Zuchu alipendwa mno na Mange Kimambi, akajichanganya mwenyewe kujifanya mjuaji wa vitu visivyomuhusu. Mange Kimambi akaja akasema fact. Huyu akaja akasema kwamba I can't believe I remember kila kitu. Anasema kwamba kama tu ilikuwa jana. Na kamsemo kako Zuchu has a thing kwamba Zuchu has this thing and a man would fall for her. Mange Kimambi akaja akasema kweli, kweli unakumbuka nilikuwa nasema ana kamvuto fulani, wananchi wanagoma kabisa. Mimi sikubali mpaka watu wakaanza kwamba mimi sikubali mpaka watu wakaanza kumuona cute kama jinsi nilivyokuwa na wakomvisi mimi. Do. Huyu hapa akaja akasema kwamba tena hakuna kipindi Mange Kimambi ulikuwa unaniudhi kama kusema eti Zuchu anaendana na Diamond. Ulikuwa unanikwaza kweli kweli. Mange Kimambi akaja akasema niliwakwaza wengi sana yani. Akasema kwamba sisi wabongo bwana wepesi sana kusahau baadhi ya vitu. Anasema kwamba nao nimekumbuka vyenye Mange Kimambi alikuwaga anaipa promo kapo ya Diamond Platnumz na King'ang'a. I say tulikuwa hatuwapendi tukaanza kuwakubali. Na alivyo mchambua dada wa taifa kwamba alivyo mchambua dada wa taifa kwamba na alivyo mchambua dada wa taifa tunakumbuka yote. Dada alijua kusuzika haswa mpaka akatuonesha White House yake ya LA. Mange Kimambi akaja akasema kwamba we acha tu, utasema walikuwa wananilipa jinsi ambavyo nilikuwa nawatoa promo. Yaani mpaka watu wakadhani kwamba labda nimehama timu. Kumbe mimi nafanya tu kwa mahaba kwa King'ang'a. Huyu akaja akasema mbavu zangu jamani, yetu lilia sana ila dada Mange. Mange Kimambi akaja akasema nililia sana ndugu yangu. Kwa sasa kwa mara kumbuka jamani, dada Mange uliongea sana. Yaani alisema sana miguu. Kwa mara kumbuka sana dada Mange, Zuchu aliongea sana. Yaani alisema sana miguu ya Mange Kimambi akasema hata kaa aje Tanzania na alivyo mwembamba kama uzi. Kweli dada Mange alikwazika mpaka tukaona nyumba yake hiyo siku, magari na kila kitu. Anasema kwamba ndo tukaamini kwamba Mange Kimambi anaishi vizuri, hana njaa. To be honest, nilikuwa mtu ninayepinga Diamond kutoka na Zuchu. Nilikuwa siamini kabisa hata nilivyo kwamba na hata nilivyokuja amini kupitia Mange Kimambi bado nilikuwa siwapendi. Ila kupitia Mange Kimambi niliaminisha kumbe Zuchu ni mzuri bwana. Nilijiaminisha kumbe Zuchu ni mzuri bwana, ndo anamfaa Diamond Platnumz na hana mambo mengi, ametulia. Ana upendo wa kweli. Tena Mange Kimambi binti kwamba tena Mange Kimambi alikuwaga anamuita Zuchu kwamba haka kabinti, haka katoto, yani alimpenda sana Zuchu na alimtetea mpaka nchi nzima, tukalipokea penzi lao kwa uzuri. Sasa nimekumbuka. Mange Kimambi akaja akasema nilichambwa sana eti nifanye show off bila kwamba nilichambwa sana mpaka nikafanya show off bila kupenda. Nilikuwa na wapromote kama nalipwa vile.